Njenga Mswahili.
Aliyetumwa anilete ulimwenguni kaniita Njenga Mswahili, kijana aliyeumbwa kaumbika hivi kwamba wageni wakija kutembea kwao, yeye ndiye huwekwa sebuleni wageni wamuone. Matumaini yangu mie Njenga ni kwamba wewe kaka braza, dada siste, umzima kama kigongo ama ukipenda kama ngaranga za mvure. Katika kiti hiki waona kuna kikapu, na bila shaka kapu hili labeba kamusi ya Njenga Mswahili. Lakini kabla ya kupekua kilichoko ndani ya kamusi, mara kwa mara wewe hujipata ukipata kuhudumiwa kama mteja, yani customer care. Juzi nikawapigia simu, mashine ikabonga, ikazungumza, ikafika mahali ikaniambia ili kuzungumza na mhudumu bonyeza sufuri. Mie ni nani? Nikabonyeza sufuri, nikasubiri. Mhudumu akaja. Alipokuja nikamwambia mhudumu, ongeza glasi. Na bila shaka, bila kupoteza wakati wote ule, sasa tuingilie shughuli ambazo zimeniletea hapa Syokimau. Ni makala ya kamusi ya watoka bara. Hii leo yajulikana kapu la kamusi ya Mswahili Njenga. Kiswahili ni lugha yetu ya taifa, hivyo basi hatutasoma maneno haya nikiwa peke yangu, mtanisaidia. Na kazi yako tu itakuwa ni kushika karatasi hii, unaisoma, alafu tunatunga sentensi. Na tutaanza na ndugu yangu hapa, manake mwanaume ndiye aliumbwa wa kwanza. Tafadhali naomba unisaidie na usome kwa nguvu.
Omondi.
Shukran tena sana. Hilo tu ndilo ambalo wahitajika kufanya, langu ni kutunga sentensi. Neno la kwanza ni Omondi. Tafadhali geukia aliyeketi au ng'ethia kando yako na kwa niaba yangu mwambie Omondi. Mfano katika sentensi, mara tu baada ya mama Kerubo kutia maji kwenye ndoo, aliijaza Omondi. Ndio tu tumeabiri gari moshi hapa Syokimau, tumegonga, tumekanyaga reli na sasa safari yaanza, tuko Kibwezi. Neno la pili kaka braza, ehe, tutampa dada moja hapa. Lako ni kusoma, langu natunga sentensi.
Kisigino.
Neno la pili ni kisigino. Geukia jirani yako mwambie kisigino. Mfano katika sentensi, yani huyo jamaa anataka kukukisi, ignore yeye. Neno la tatu, ndugu mpenzi bin mtazamaji, ni hili, na bila shaka nitampa dada yangu hapa. Lako tu ni kusoma.
December.
Disemba ndilo neno letu la tatu. Sasa tumefika Mtito wa Ndei, safari bado ya songa. Disemba, mfano katika sentensi, si Rongai tu mwafaa kudis, Emba pia iko diaspora. Na sasa bila shaka ninapofunga sakafu jioni ya leo, tutaangazia neno la mwisho na nitampa kaka yangu aliye hapo nyuma. Tafadhali mpe yule ambaye alivaa suti nyuma yako. Mpe huyo dada, mpe huyo dada. Mwambie asome jina hilo tafadhali.
Syokimau.
Ni Syokimau. Tafadhali geukia aliyeketi, simama au ng'ethia kando yako na kwa niaba yangu mwambie Syokimau. Mfano katika sentensi, dada, huyo jamaa ambaye umeketi karibu naye na ambaye amekulipia wewe kuketi VIP sio Kimau, ni Kamau.
Ningependa kusonga mbele lakini muda wanikabidhi kisogo. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa, ni mie wako Njenga Mswahili nikikuaga kwa misemo miwili. Inzi ikawacha ujinga yaweza tengeneza asali. Waitaliano husema lwangni kowe ofuo onyalolo somor kich. Wakabondia husema ngiye kakana na utumanu noeseuvia oke. Sisi Wafaransa husema gi tigane wanari no ithondeke uki.
Ladies and gentlemen, wapi nduru ya Njenga Mswahili?